Anko, afi binadamu wa kwanza angalioke migoza.
Yes, niambie. Hebu ongea Kiswahili basi.
Binadamu wa kwanza alikuwa nani?
Adamu.
Adam.
Ah.
Wa pili nani?
Hawa.
Ah, wewe wangapi?
Nini?
So nini? Sijui kama unaishi ujiji wewe wangapi? Wewe wangapi?
Kwani wangapi?
Kwa baba mmoja mama mmoja, mimi wa kwanza.
Bwakila, uko wapi?
Anko, nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We, mi wewe ulivyotoka shati pale silioni wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We, lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Ah, alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa. Nenda kabatini, utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya.
Lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta. Anko Stani, nywele hizi zimekuwa kubwa, nipeleke saluni nikanyoe.
Bwakila, ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe.
We, hey, anko bwana, umeona kichwa changu cha mazoezi hiki?
Cha mazoezi vipi sasa?
Bwana, unataka unipunywe punywe nipeleke saluni?
Hela sasa hivi hamna.
Wewe atake kwa gana kunyoa nani?
Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni.
Saluni? Una akili sana. Wewe uninyage mimi, afu wewe uendage saluni. Kwa nini na mimi nisikunyoage wewe tunyoane humu ndani?
Wewe umejifunza lini kunyoa?
Wewe kunyoa umejifunza lini kwani?
Kwa hiyo tunabishana sasa.
Ah, kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuwaga na hasira hasira sasa?
Hasira vipi?
Mimi sijawahi kuona wewe ukinyoa, sawa?
Sawa.
Na wewe hujawahi kuniona mimi.
Aha.
Kikubwa hapa uaminifu, tuaminiane, tukabidhiane mimi vichwa hii. Tunyoane, litakalotokea tutaomba na samahani tu.
We Mbugila,
Nitakuwa siitiki jina lako unaoniita hilo.
umewaona wanaume sasa waliochukua kombe kwenye ligi kuu?
Hivi zitwe timu za wanaume waliowahi kuchuka makombe, na nyie mnatoka tu na sisi Simba tuna kombe, kombe hili hapa.
Kwa jeuri wameenda kulichukulia Morogoro pale pale Jamhuri Mbavwe.
Hata wangelichukulia na Ngwanda Mtwara huko Nyachiro katika kombe lile nayo kombe.
Kumbe nini lile tingatinga?
Mimi nilijua blender kwanza nilivyoliona.
Nini wewe?
Nilijua chemli. Mjomba, chemsha bongo, chemsha bongo.
Niambie. Ilete.
Samaki gani chini mtu juu binadamu?
Nguva.
Ngomva, ushafeli.
Kwa nini?
Jama, samaki gani chini mtu afu juu binadamu?
Ah, kumbe chini mtu afu juu binadamu. Hakuna samaki huyo sasa. Afu swali lako hujauliza vizuri.
Sijauliza vizuri. Muda huo mitihani anayo mwalimu. Baba,
Na mimi nina babangu kama wewe.
unanisemaga mimi napata mabuibui shule, nazungushwa masikio. Sasa leo unijibu hapa.
Uliza, nafikiri kama mimi kama wewe.
10,000 jumlisha 1,000 ngapi?
Mpumbavu, maswali gani ya kuniuliza? Si 11,000.
Sawa, 11,000. Na 10,000 jumlisha 1 ngapi?
10,000 jumlisha ngapi?
10,000 jumlisha 1.
Bwakila, mbona majibu yanakuja 11,000?
Ungekuwa unasoma na wewe sasa hivi unarudisha mibuyu kwa babako nyumbani. Anko, eti watu wanasema hivi mjomba, eti mtu kama huna kichogo eti unakuwa hauna akili kweli?
Yes, niambie. Ah. Aha. Kweli.
Wewe kichogo kiko cha kana kichogo.
Nini
Kichwa changu mbona mimi hakina kichogo mimi?
Nikitoka Marekani, habari ya kurudi Morogoro sasa full stop.
Aha.
Nitafutie nyumba mjini, nikitoka Marekani nafikia mjini. Sawa?
Sasa hapo nyumba nzuri na bei rahisi ni Kinondoni.
Kinondoni? Wewe. Hebu nitafutie Temeke bwana.
Kwa nini?
Ah, we tafuta Ilala au Temeke. Kinondoni.
We Bwakila. Nini?
Kichwa
Kichwa kimefanya nini?
kinauma, alafu saa 7 mchana jua kali mpaka saa 12 leo mjomba.
Sasa usome dua tu alafu upumzike.
Alafu nywe maji.
Soma dua alafu pumzika.
Kwani uchungu changapi?
We chungu cha ngapi vipi bwana? Hebu soma dua alafu pumzika.
Nisomee basi dua ile ambayo unasomaga maji yako afu unanipa na kunywa ile.
Hebu acha ujinga wako.
Ile ndio inanisaidiaga mjomba, saa 7 mpaka saa 12 mimi kiu kimenikamata. Mjomba Stani,
Anko Bwakila,
kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga start gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Sasa magari ya waheshimiwa wale, waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa hiyo mheshimiwa pale kwa kushoto unamaanisha kichwani mjomba?
Mimi sijamaanisha hivyo Bwakila.
Wewe.
Kude, hivi una matatizo gani na mkeo?
We mke wangu. We si nilikwambiaga sasa hivi mwenzo kabadilika na kimada chake mwingine, au sijakwambia?
Wewe umejuaje?
Ya, kwani kuna siri hadi kwenye simu mwenzio ana save kwenye status eti I love you God. Kuna mwanamume hatakubali umuoneshe wazi wazi.
Jamani, sasa hiyo maana yake sina kupenda Mungu.
God maana yake nini?
Mungu?
Kwani God Kiingereza? Hivyo mimi I love you eti Godfrey. Eti utaratibu uliopo Ubungo sasa hivi, taratibu za kiserikali au vijana walikuwa wanataka kuniletea huu ni jana.
Utaratibu gani?
Nauli eti da Morogoro 15,000. Kweli?
Wewe nani kakwambia?
Yeah. Jana nashuka terminal tu pale watu wamenjalia unaenda Morogoro. Morogoro au Arusha Tanga. Kama je, tulia. Mimi naenda Morogoro vipi? Eti kama Morogoro nauli 15,000. 15,000. Eti kama unaenda macho ujalala kwenye gari 7,000. Ikitokea umelala nauli 15,000. Utaratibu serikali au vijana waone waone.
Wewe kweli una akili.
Sina akili. Sina akili. Ujana nimewapiga enzio, nimewazulumu.
Umewadhulumu kivipi?
Nauli si 15,000 ukiwa ukilala kwenye gari.
Aha.
Nimewapa 10,000 enzio.
Alafu
Kufika Mlandizi ile. Nimepiga usingizi mpaka Msamvu. Pumbavu.
Bwakila,
Mzuka unapanda sometime, mzuka unashuka.
acha ujinga. Hivi kwani upendi shule?
Sipendi shule, nimetoka wapi sasa hivi?
Mbona umewahi kurudi?
Tatizo kwa kurudi ama tatizo kupenda shule?
Wenzio wanatoka saa 8, wewe umetoka saa 5 hii kweli?
Kwa nini wanatoka saa 8 na kwa nini mimi nimetoka saa 5?
Saa 8 si ndio muda ambao umepangwa na walimu?
Kwa nini jana mwalimu kaondoka saa 3?
Wewe unajuaje? Labda ana tatizo.
Wewe unajuaje kama mimi sina tatizo?
Wewe una tatizo gani?
Kama alikuwa nalo ticha tu.
Bakora we.
Niambie.
Kuna mjinga mjinga boya boya mjini huko kwenu amejichanganya kwangu.
Amejichanganya nini?
Ah, si unajua watu wanatudharau watu wa kijijini. Sasa nataka nimuoneshe kitu aelewe.
Umuonyeshe kitu gani?
Kuna gari yake anauza bei rahisi sana. Sasa si unajua mimi nishafanya mambo
Bei rahisi shilingi ngapi?
milioni.
Milioni.
Yes, tumekwambia goroka. Gari nauza milioni tangu lini?
Kwa hiyo
Ufanye ukaichukue, yuko Magomeni Mwembe Chai pale.
kwani hela ushampa?
Shampa muda tu, nimemtumia kwenye namba yake.
Ah, Mkude ushazulumiwa tayari.
Ushaanza mambo yako ya utabiri wewe. Yaani wewe kila siku unawaza negative.
Sasa wewe unamtumiaje mtu hela gari hujaiona?
Tatizo lako wewe naye unachanganya mambo. Nakwambia kanitumia.
Yes, niambie.
Shwari, mambo vipi?
Safi tu, kwema.
Kwema. Kwema vipi nawe? Mimi nataka kujua huko mambo vipi?
Huku mambo fresh tu, niambie mwanangu.
Ah, ndio hivyo vipi lakini huko mambo vipi?
Bwana, simekwambia fresh.
Ndiyo naelewa sasa vipi nawe? Fresh vipi? Mambo vipi?
Oya, ujue unanikata eh?
Nakukata.
Ndiyo.
Kivipi sasa nakukata?
Ah, hizo vipi vipi zimekuwa nyingi. Twende kwenye point bwana.
Pointi vipi huko? Huku mvua sana. Kwenu huko vipi?
Huku kwetu mvua ndo zinakatakata hivyo. Huko kwenu vipi?
Ah, huku mateja kila siku wanatinga tu.
Nini?
Viwalo vyetu kifua ukumbuke kuvilinda.
Unasemaje?
Viwalo vyetu kifua ukumbuke kuvilinda.
Bwakila.
Bwakila, mjomba.
Vipi, ushaenda hospitali?
Washafanya check up kwenye kupima mwili.
Ehe, wamekwambia una nini?
Wanasema na malaria na UTI.
Ah, wamekuandikia dawa?
Wameandika lakini amesisitiza sana kuhusu kutumia maji mengi.
Basi hilo ndo la kuzingatia sana. Si unatumia lakini.
Sasa hivi nashukuru Mungu, nashukuru.
Kwa hiyo umekunywa lita ngapi mpaka sasa hivi?
Kunywa? Kunywa nini tena?
Wewe si umeambiwa unywe maji wewe?
Ya. Mimi jua kuoga. Daktari hajaeleza vizuri.
Asalamu alaikum Mkude.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi, Ramadhani umefunga zote?
Amwe, nisifunge tatizo gani kwenye mwili wangu mpaka nisifunge?
Lakini tunakumbuka ahadi yetu.
Ahadi?
Ndiyo.
Ahadi gani tena?
Ulisema Ramadhani hii ikiisha utanunulia nguo za sikukuu.
We naye msaulifu so sikukuu hii.
He, sikukuu gani tena?
Krismasi nimekwambia ikifika kwenye makrismasi huko.
Jamani Mkude, kwani wewe dini gani?
Mimi?
Mkristo au Muislamu wewe?
Ah, kwa mwenendo huu wa kutoa hela na nguo, mi Mkristo bwana.